Kuna kitu kinachoitwa sunna, na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko za aina tatu. Mimi nitakwambia wallahi wa billahi wa tallah, so nitakuwa manqul, nitanukuu tu. Tamam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamfuata qauliyan, amaliyan wa tikrariyan. Mutabaa katika sheria tunamfuata Mtume kauliyan, alichokisema. Ukisikia qala Rasulullah, ile hadithi ina mambo haya, ina dhahirul amrun wa batinul amr. Hadithi ina mwili wa nje na ina nyama ya ndani, jauhar. Yani kuna madrasatu dhahiriya wal madrasatu batiniya, akisema. Alafu kuna ile amaliyan, alichokifanya. Alafu kuna tikrariyan, hajafanya yeye, lakini wale waliomzunguka jamaa zake wamefanya, na baada ya kufanya hajawakataza. Sasa hapa sisi ndio tunapofuata dini. Ama kuhusiana na masala ya mwezi, kabla ya kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alifunga kwa kuona au kwa kusikia, nitakwambia yote kwake yametokea. Ameona akafunga na amesikia akafunga, lakini mbali ya hivyo kasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaikum. Haya maneno yake, sumu liruyatihi, fungeni mkiuona mwezi, lakini pia fungueni mkiuona mwezi. Nahana Rasulullah alwisal yauman biyaum, ushahidi kwamba yeye alifunga kwa kuona mwezi na kufungua. Ametukataza kitu kinachoitwa alwisal, kufunga bila kufuturu. Leo umefunga kufuturu, kesho unaongeza siku ya pili. Sahaba wakamwambia innaka tusalli ya Rasulullah, wewe mbona unaunganisha? Akasema, nani mfano kama mimi? Mimi Mungu usiku ananilisha na ananinywesha. Watu wakawa wabishi, na sisi hata kama hatunyweshwi tunaweza. Wakafunga na Mtume siku ya kwanza, siku ya pili wanatetemeka. Bahati nzuri wote pamoja na Mtume wakauona mwezi. Mtume akasema, leo mwezi usingeonekana ningekuongezeeni siku nyingine muone kwamba mimi si kama nyinyi. Hapa tunapata dalili aliuona mwezi. Lakini pia jaa arabi, alikuja Mwarabu akaambia raaitul hilal, nimeona mwezi. Huyo Mtume ambia atashhadu an la ilaha illa Allah, embu hapa unamwamini Allah? Kala naam. Atashhadu anna Muhammadan rasul, unashuhudia mimi ni mjumbe wa Allah? Sema naam. Akaambia Bilal, faadhin binnasi an yasumu ghada. Bilal, natoa oda watangazie watu kesho wafunge, na yeye mwenyewe akafunga. Hapa ni dalili nyingine, Mtume alifunga kwa kusikia mwezi, kwa kusikia mwezi. Ama maumbile ya kibinadamu sasa, sisi tunakhtilafiana kwa vitu sita, na hivi vitu hatuwezi kuwa sawa mpaka kiyama. Kitu cha mwanzo, maumbile. Mwenyezi Mungu ameumba vitu kwa kukhtilafiana sana. Kuna mawe tu, hayo mawe yenyewe kuna marefu, kuna mafupi, kuna meupe, kuna meusi, kuna mekundu. Allah ndo asema wa minal jibali judadun bidun wa humur, akaenda wa gharabibu sude, majabali mengine meusi. Wa minal an'am, wanyama, wadudu, watu.
Afu akasema katika sura Rum, wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, katika alama yake ni ikhtilafu yenu. Kwa hiyo la mwanzo kabisa, maumbile yanasababisha lazima tusiwe sawa. La pili linalosababisha tukhtilafiane, na ukijua maumbile ndio yako hivi, hata malaika wamehtilafiana, hata mitume wamehtilafiana, hata maswahaba mtume yupo wamehtilafiana. Ukimsoma Abdallah bin Umar na ukimsoma Abdullah ibn Abbas, mwalimu wao mmoja mtume, walitofautiana fikihi zao. Wanawachuoni wamehtilafiana. Lakini mbali ya hivi, lugha ya Kiarabu inatusumbua. Hii lugha yenyewe inasababisha tukhtilafiane vile ilivyouwa. Wanawachuoni wa usuli wanasema kuna kalimatun mushtarakatun, unakuta baadhi ya maneno yana baadhi ya maana zaidi ya moja. Ningekuuliza tu neno moja linaitwa maula, ili neno moja tu maula au maulana, hii asili yake ni sayyid, yule bwana, lakini hilo hilo pia mtumwa alokuwa huru, maula. Kuna aya mbili ndani ya Qur'ani, kuna aya zinaitwa dhanniyu thubuti na qat'iyu thubuti. Qat'iyatu ni aya chache zinaitwa muhkamatun, Allah kazieleza katika Ali Imran. Muhkamatun hizi hatukhtilafiani, zina tafsiri moja, hazina maneno ya ziada ziada. Lakini aya nyingi ni aya za sifa zinaitwa wa ukharu mutashabihat. Hizi zinasababisha tuwe tunatetezana na nini na kadhalika. Kwa hiyo watu kuwa kitu kimoja, na hao wanawachuoni wameyajadili sana haya mambo ya mwezi, wameyajadili haya mambo ya Maka na Madina, wameyajadili kwa kirefu kabisa. Kwa hiyo ili sala la mwezi tusimamie hadithi moja tu, hii hapa ndio isoma ya mwisho. Hadithi alivyokuja mtu katoa taarifa ya mwezi, katoa kwa nani? Kwa kiongozi. Alafu kiongozi akatoa idhini watu watangaziwe. Ina maana kilivyo, mtu yoyote ana ruhusa ya kutoa taarifa ya mwezi, lakini hana ruhusa ya kutangaza mwezi, ampelekee kiongozi. Ndio mafuhumu yalipokaa hapo. Hili lingefuatwa mambo yangekuwa sawa. Si unaona hata BAKWATA niliwasikia juzi wakisema kauli yao hii, hatuwakatazi watu kufungua na kufunga kwa mwezi wao ambao wamejiridhisha, lakini tunachokataa mamlaka ya kutangaza. Kwa hiyo dini ni nidhamu, na Waislamu sisi popote pale, wakati amejeruhiwa Umar ataka kufa, akachagua watu sita, Abdurrahman bin Auf, Talha, Zubairi, Ali, Uthman, akasema hawa mmoja wenu mchagueni awe amiri wenu. Zikipita siku tatu hamjampata amiri, wote kateni shingo zao. Mtakuwa mnagombania dunia, kwa sababu Waislamu hawawezi kustruggle, kusurvive, kukaa bila ya kiongozi, na kiongozi lazima atiiwe, kiongozi lazima aheshimiwe. Haya mambo ya tarawehe, tunamjua Abdallah bin Mas'udi amesoma sana kuliko Amir al-Mu'minin Umar. Umar ana hadithi chini ya 1000, lakini huyu anaingia katika saba bora, Abdallah bin Mas'ud, kwa uelewa wake wa hadithi ambia Umar, haya masala ya tarawehe yawe hivi hivi. Umar akasalisha akafanya hivi, akaja kuunga nyuma. Wewe umetoa fatwa hivi hivi, ambia kiongozi kuondosha mahalu nizaa, mijadala, na kusahau ni kiongozi, na kuondosha farka na kupata wahda. Sasa cha kusema ni hivi, cha mwisho, sisi nakhtalifu ala alfuru la ala aljuzur. Sisi kukhtilafiana ni lazima. Kwa hiyo tutatofautiana katika matawi, vitu vidogo vidogo ambavyo havitutoi katika Uislamu, lakini hatutofautiani katika alaqaidi, katika misingi. Lakini kusema kwenda sawa hivi, wallahi mpaka kiama haliwezekani. Ila bahati mbaya unakuta ikhtilafu ziko Saudia, ikhtilafu ziko wapi? Wenyewe Sayyidina Abubakar anasema lau sakata aljahil lama ikhtalafa an-nas, mjinga angekubali kukaa kimya watu wasingezozana. Sasa kwetu unakuta hakuna ikhtilafu, kuna migogoro. Hiyo ndio shida kwetu, kuna migogoro, Hakuna ikhtilafu. Ikhtilafu, wewe Sheikh Omar unafunga kwa kigezo gani? Hadithi hapa basi khalas. Na wewe unafanya nini? Ah, msimamo wangu na basi khalas. Je, wewe? Asema mimi, unaona hichi kipara mimi nilitahiliwa hapa hapa, ili jambo halikuwa hivi zamani. Hakuna mambo hayo. Hayo ndio yanayosumbua. Inshallah Mungu atufahamisha habibi. Umeridhika? Jazakallah khair. Shukran. Wa jazakumullah khair ala husni istimaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imam wal mursalin. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hii maiki ume